Wa wanawake kutoka ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ambavyo mlitambulisha pale kwanza, lakini nitambue uwepo wa Mheshimiwa mama yangu Tatu Maliaga ambaye ni diwani mstaafu, tuko naye hapa. Nitambue uwepo wa wadau wetu kama ambavyo tunaona pale kwenye bana, tuna Foundation for Civil Society, tuna TCRA, tuna Coca-Cola, tuna NBS. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu zangu wapendwa wangu watu wenye ulemavu mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Niseme kwamba ninawashukuru sana kwa upendo ambao mmeendelea kunionyesha watu wenye ulemavu mkoa wa Dar es Salaam. Daima pale ambapo nimekuwa nikiwahitaji, nimekuwa nikiwapata kwa wakati. Ninaomba mniwie radhi sana kwa sababu ninatambua kwamba upendo wenu ni mkubwa sana kwangu na mko wengi mkoa wa Dar es Salaam. Uwezo wa kuaccommodate wote kwa wakati mmoja unakuwa hautoshi. Kwa hiyo niombe sana tukubaliane na muendelee kunisamehe kwa idadi ile ambayo tunakuwa tumeweza kuifikia kwa huo muda, turidhike nayo. Ninaomba mnisamehe sana na muendelee tu kunipenda hivyo hivyo kwa kidogo ambacho kinakuwa kinapatikana kwa huo muda, basi tuwe tunakuwa tunashirikiana. Lakini pia nitambue upendo mkubwa ambao mmenionyesha waheshimiwa madiwani, wanawake mkoa huu wa Dar es Salaam. Hakika mmeacha majukumu yenu, najisikia mpaka kutoka machozi. Mnalipenda sana kundi hili la watu wenye ulemavu, na hasa tunapokuwa kwenye vikao vyetu vile kwenye manispaa zetu, nimeshuhudia michango yenu ambayo mmekuwa mkiitoa na jinsi ambavyo mmekuwa mkizungumza masuala ya watu wenye ulemavu. Na mkutano wetu wa leo tukaona kwamba iko haja tuweze kuongeza nyama kwenye yale ambayo waheshimiwa madiwani mnayafahamu, kwa sababu yako mengi ambayo mnayafahamu, lakini tukaona kwamba na mengine tuweze kuongezea ama tuweze kukumbushana kwamba ni yapi ambayo kama madiwani, na mimi mwenyewe nikiwa diwani, kwa sababu ninapokuwa kwenye manispaa naingia kama ni mbunge, naingia kwa nafasi yangu kama mbunge, lakini nakuwa kama diwani kwenye manispaa ama kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelezea fursa mbalimbali ambazo serikali yetu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeziandaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wako watu wenye ulemavu wengi ambao fursa ambazo zipo hatuzifahamu ama hazijatufikia. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kukumbushana kwamba ni mambo gani ambayo yapo ambayo mama yetu amekwisha kutupikia na kutuandalia. Sasa ni sisi kupakua na kula, ikiwepo pia ile mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Jambo ambalo ninaomba niliombe mchana wa leo kwa ndugu zangu viongozi, watu wenye ulemavu, ni kwamba miongoni mwa mambo yetu ambayo tunatamani kuyafanya kwenye vyama vyetu iwe ni kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu. TASI tutamani kuongeza idadi, CHAWATA tutamani kuongeza idadi, TLB tutamani kuongeza idadi. Kwa nini? Mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kulifikia kundi lote la watu wenye ulemavu, si kufikia kundi dogo. Kwa kadiri ambavyo tunaongeza lile kundi la watu wenye ulemavu kupitia vyama vyetu, maana wakiwa huko majumbani, wakiwa sehemu zingine, hizi fursa wanakuwa hawazipati ama hawazioni. Kwa hiyo tuweke kipaumbele cha kuongeza idadi ya watu wenye ulemavu kwenye vyama vyetu, ili basi hizi fursa ambazo tunazijadili na kuziongelea ziweze kufikia kundi kubwa la watu wenye ulemavu. Nimekuwa na furaha kubwa sana, nimesahau kutambua uwepo wa viongozi wangu DPO zote ngazi ya taifa. Leo umelenga na kujikita zaidi kuangazia hizo fursa ambazo zipo kwenye manispaa zetu, lakini pia kuendelea kuangalia ni kwa jinsi gani sensa yetu ya makazi na watu 2022 iliweza kufanyika na sisi watu wenye ulemavu tuko wangapi. Na nakumbuka nilifanya mkutano mkubwa wa sensa pale Temeke, sio wangapi tulikuwepo siku ile, wangapi tulikuwepo pale Temeke? Tulikuwa wengi, tulikuwa kama watu 800. Ndio maana nasema watu wenye ulemavu tuko wengi. Fikiria walikuwa 800, lakini hapa ukiangalia hata 50 hawafiki walioko hapa. Kwa hiyo sensa ile mlikuwa mnaniuliza kwamba mheshimiwa, tutafaidika vipi na hii sensa? Kwa nini tunahesabiwa? Faida zake ni kubwa sana.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi halali hasinzii, kwa sababu ameshajua kwamba watu wenye ulemavu wako wangapi ndani ya nchi ya Tanzania, watu wenye albino wako wangapi, walemavu wa viungo wako wangapi, wasioona wako wangapi, viziwi wako wangapi. Kwa hiyo anapambana kuhakikisha kwamba fursa zile zinamfikia kila mtu, lakini kwa kuangalia idadi. Sambamba na hilo, mama amekuwa akiangalia pia kwenye kila kata, kwenye kila kitongoji, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, na hii ni matokeo ya sensa. Kwa hiyo sensa ile ilikuwa na faida kubwa sana. Wenzetu wa NBS watatueleza kwamba sisi tuko wangapi na tuweze vipi kuzitumia hizo takwimu ambazo tumeweza kuwa nazo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nasalimia tu, mwanasiasa huyo alikuwa anasalimia tu kwa tu nasalimia kwa mtaweza kuchangia mada. Kupitia kuchangia zile mada, mimi kama mbunge wenu nitapata point, yani mnaniongezea nyama za kuendelea kuzizungumza serikalini, kwa sababu mimi ni kiungo kati yenu na serikali. Kwa hiyo uwepo wenu watu 500 hapa, ninaamini kwamba hakika bungeni patakuwa pamoto, nitaondoka na mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo msisite kuzungumza, tuzungumze, tujazie nyama changamoto ambazo kama mbunge mngependa niendelee kuzizungumza na kuishauri serikali. Serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inatupenda sana, imehakikisha kwamba kwenye eneo la elimu mambo yanakaa vizuri, tapata muda wa kuzungumza hapo baadaye, lakini kwenye maeneo mbalimbali na hata ile mikopo ipo inakuja. Niwahakikishie waheshimiwa madiwani wenzangu wako hapa, mikopo ile ipo inakuja, na nimekuwa nikisema kwamba ni chakula ambacho kimeiva, kimekwisha pakuliwa, sasa hivi watu wananawisha mikono waanze kula. Kwa hiyo tuwe na subira. Sasa hivi tunanawishwa mikono ili tuweze kuanza kula. Mikopo iko tayari ndugu zangu. Baada ya kusema haya machache, nirudishe mic kwako Peter. Nadhani
Naomba nimshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mama Ikupa kwa kuweza kutukutanisha jopo zima la watu wenye ulemavu na viongozi wote mlioko ndani ya ukumbi huu. Kikubwa kama tulivyoweza kukutanishwa leo hapa kwa ajili ya hii washa inayoendelea ili kuweze kujua changamoto ambazo tunazo na kutatua zile ambazo tunaendelea kuzitatua. Lakini kabla ya kufika huko, naomba nimpongeze Mheshimiwa Ikupa kwa kuwa yeye amekuwa ni msemaji mkuu katika mabaraza yetu, amekuwa ni kiongozi ambaye anatusemea kila anapokuwa. Lakini vile vile sisi waheshimiwa madiwani tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi walemavu katika kila wilaya, hususan hapa jiji la Dar es Salaam kwa uwepo wetu wa madiwani kutoka Temeke, kutoka Ubungo, kutoka Ilala, kutoka Kigamboni, kutoka Kinondoni. Kwenye mabaraza tumekuwa tukiwasemea na kuwaongoza kwenye mambo mbalimbali, hususan hata kwenye majengo ya mashule yanayojengwa tumekuwa tukihakikisha kwamba zile stahiki ambazo mnatakiwa kuzipata watu wenye ulemavu zinakuwepo ili kupata matumizi mema kwa ajili yenu nyinyi. Lakini bado tunaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi tukishirikiana na Mheshimiwa Ikupa hapa kuweza kutatua changamoto ambazo mtazileta leo na kuweza kuendelea kuzifanyia kazi kwenye mabaraza. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Ikupa sisi ni mbunge wetu wa jiji la Dar es Salaam, japo ni kiongozi wa walemavu Tanzania kama mwanamke, lakini tumekuwa tukifanya naye kazi kwa pamoja jiji la Dar es Salaam. Tumekuwa akichangia kwenye mabaraza yale ambayo tunampa sisi changamoto na kero, anakwenda kuzisemea bungeni na hatimaye zinatatuliwa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, kumwombea afya njema ili aweze kutusemea na kufanya kazi ile iliyotukuka ya sisi wote, kwa sababu wote humu ndani sisi ni binadamu, uwe una ulemavu au hauna ulemavu, lakini tunahitaji muhimu zote anazostahiki kuzipata binadamu. Kwa hiyo ndio maana ameweza kuleta hii washa. Sisi tutaendelea kuwasikiliza na tutaendelea kutatua changamoto kwenye mabaraza ya madiwani na hatimaye zitakwenda bungeni na mwafaka utapatikana. Kwa maneno hayo machache Nashukuru sana kwa kutupa fursa hii kama wanawake, na pia nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kufanya kazi njema iliyotukuka kama mnavyoona, na amekumbusha Mheshimiwa mbunge tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi mkiwa mmojawapo mnaoishi kwenye viongozi hao wa mitaa, uchaguzi ni mtu yoyote anatakiwa atumie uchaguzi ili amchague kiongozi bora anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nyinyi pia mnatakiwa muhakikishe mmeingia kwenye daftari la kudumu la kupiga kura na daftari la wakazi. Pale utakapoingia ndipo utakapoweza kumchagua kiongozi wako sahihi na kwenda kukusemea yale ambayo wewe unayahitaji. Na vile vile baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie rehema na amani iliyoko kuanzia sasa hivi mpaka huko tunakokwenda, tuweze kumsimika rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyoona maendeleo yanakuja kwa kasi, elimu, afya, miundombinu. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye misingi yake na inafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa. Nisiseme maneno mengi kama anavyosema Mheshimiwa mbunge, ukipewa nafasi mwanasiasa unaongea zaidi. Lakini niwashukuru sana na niwapongeze na nimpongeze zaidi yeye, na tuendelee kusikiliza yale mema ambayo ametuletea siku ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Pili Birahi, ni mwenyekiti wa makada wenye ulemavu ambao ni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunapenda kumshukuru kwanza kabisa Mheshimiwa Stella Ikupa kwa namna moja ama nyingine, ambayo huyu ni mwanamke wa mfano kwetu sisi watu wenye ulemavu. Anatuwakilisha vyema kundi lote Tanzania la wenye ulemavu. Anatukumbuka mara kadha wa kadha. Ni mtu ambaye amesimama vizuri kisiasa, na ndio maana hata sisi tumehamasika kabisa kuwa pamoja na yeye kwa upande wa siasa, ili hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan naye aweze kuona vyema kabisa anavyotubeba watu wenye ulemavu na kuwapa nafasi viongozi wetu, na kumbe huku nyuma kuna watu wenye ulemavu ambao wameweza kujipambanua vizuri kisiasa. Lakini leo hii pia tuko hapa tunafurahia kongamano hili. Ni kongamano ambalo kwanza kabisa naweza kutujuza sisi watu wenye ulemavu kuungana vyama vyote kwa pamoja, vyama 12. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa tunahamasishwa kwamba kwanza tuweze kujiandikisha, lakini pia tuweze kuchukua fomu bila kujali aina ya ulemavu tulionao, lakini pia sisi tuweze kupata nafasi ya kugombea na tuweze kupiga kura, maana ni haki yetu ya kimsingi kabisa kupiga kura ama kuchukua fomu nasi kugombea. Kwa hiyo kwa hili tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ameweza kutusaidia sisi watu wenye ulemavu, especially wanawake, kuzuia vifo kwa wanawake wenye ulemavu, ambao sasa ametutengenezea vyumba vyetu maalumu kwa ajili ya kujifungulia, hasa akaweka pamoja na vitanda, hata yule anayetambaa na anaweza kupanda kwenye kile kitanda bila changamoto yoyote. Lakini pia ameweza kwenda mbali Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maana hatuwezi kunyamaza bila kutamka sisi ndio walengwa, ndio wafanyiwa mambo mazuri. Watoto wetu wenye ulemavu, kuweka vyuo mikoa mbalimbali, hata vile vyuo ambavyo vilikuwa havifanyi kazi vilikufa, amevifufua. Na hata wale wenzetu watoto ambao walikuwa wanabebwa kupelekwa gharama inakuwa kubwa, kwa sasa wanakaa pale pale wanasoma. Mabweni kwa watoto wenye ulemavu yako ya kutosheleza. Lakini tuje kwa upande wa maji. Maji kwetu sisi watu wenye ulemavu ni kitu muhimu sana, maana yakiwa mbali huwezi kufika. Ila kwa sasa kwa pamoja tumeweza kupata maji, mama ametutoa ndoo mkichwani wa mama wote, lakini pia wenye ulemavu tumenufaika zaidi. Tunamshukuru sana Waziri Aweso kwa kulisimamia hili, tunapata maji kila kona. Lakini pia 2% watu wenye ulemavu wote mpaka unavyotutazama hivi, sisi ni wajasiriamali, sisi tunaingiza kwenye kipato cha uchumi na sisi tunalipa kodi na tunaongeza kipato. Kwa sababu tunachukua 2% tumeweza kujifanyia biashara mbalimbali, na sasa si omba omba tena, wala huwezi kumkuta mtu mwenye ulemavu yuko barabarani. Utamkuta yuko barabarani akifanya kazi, akihudumia jamii yake, familia yake, heshima saizi iko vizuri. Tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan, na tunasema watu wenye ulemavu na Mama Samia mitano tena. Asante sana.
Naitwa Hamadi Abdalla Komboza, ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania, kifupi CHAWATA.
Bahati nzuri kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Ikupa Stella Alex, mbunge wa viti maalum CCM watu wenye ulemavu, kwa kuweza kutualika sisi wadau wa watu wenye ulemavu katika kongamano hili ambalo linafanyika hapa Millennium Tower hii leo. Ni imani yangu kwamba katika hili kongamano sisi kama wadau wa watu wenye ulemavu tutatoka na maazimio ambayo tunadhani kwamba Mheshimiwa Ikupa ataweza kuyachukua na kwenda kuyasemea kule bungeni, lakini pia kuweza kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais ili yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu tuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kupitia kongamano hili naamini kwamba tutatoa michango yetu mizuri ambayo itamsaidia Mheshimiwa Ikupa kwenda kutusemea bungeni na hatimaye kumfikishia Mheshimiwa Rais, tukiamini kwamba Mheshimiwa Rais ni msikivu, anatupenda watu wenye ulemavu, na haya ambayo tutayazungumzia basi Mheshimiwa Rais atakwenda kuwatatua kwa ajili ya maslahi ya sisi watu wenye ulemavu.